Kama asubuhi. Ni nani huyu ameremeta kama nyota? Ni mzuri kama mwezi, anang'aa kama jua. Huyu ni mke wa kujivunia, tena ni kiumbe mwema, malkia na mrembo ambaye amewapita wote. Ukampende na kumsikiliza, familia yenu ikaitwe heri mpya kila siku. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kufumbua kinywa chake kwa heshima na sheria ya wema katika ulimi wake, mume wake humsifu akisema, binti za watu wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali toka kwa Bwana.
Ewe bwana harusi, mtwae bibi harusi awe mke wako peke yako. Huyu ameumbwa kwa ajili yako duniani.
Msaidizi wako wa kufanana nawe, ewe bibi harusi, mshukuru Mungu kupata mume handsome. Mpole huyu ndiye mfalme wako, kaa kwako, tulia mikononi mwake. Huyu ndiye hani asali wa moyo wako, yeye ni kichwa cha familia. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kufumbua kinywa chake kwa heshima na sheria ya wema katika ulimi wake, mume wake humsifu akisema, binti za watu wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali toka kwa Bwana.
Mwanamke alitwariwa kwenye ubavu wa mwanaume ili alindwe na kuheshimiwa. La, la, la. Hakutwariwa kichwani ili amtawale mume wake, wala hakutwariwa miguuni katika mwili
wa mwanaume ili akanyagwe chini na kutwezwa au kudhalilishwa. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa na kuheshimiwa.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kufumbua kinywa chake kwa heshima na sheria ya wema katika ulimi wake, mume wake humsifu akisema, binti za watu wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali toka kwa Bwana. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kufumbua kinywa chake kwa heshima na sheria ya wema katika ulimi wake, mume wake humsifu akisema, binti za watu Mema, lakini wewe umewapita wote. Apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali toka kwa